Bani naye Dr. Abdallah Tego ni mtaalamu wa masuala ya benki na fedha akiwa Morogoro. Dr. Tego, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Kwanza, unatathmini vipi hali hii ambayo sasa imekumba katika masoko ya ndani lakini vile vile ya kimataifa ya uhaba wa dola ya Marekani?
Ya, asante sana. Kwanza hiki ni kielelezo kwamba hali ya uchumi ya dunia haiko vizuri sana, na sababu kubwa ni kwamba tunaposema kwamba dola zinaonekana kwamba zimepungua, maana yake ni kwamba mahitaji ya bidhaa za nje ni makubwa kuliko ujazo wa pesa ulioko kwenye mzunguko. Sasa na hii inasababishwa na sababu mbalimbali ambazo ni za kiuchumi. Kuna tatizo kwamba hali ya uchumi ya dunia kama nilivyosema sio nzuri sana. Lakini pili, kuna tatizo la upandaji wa viwango vya riba hasa katika nchi zile ambazo zimeendelea, na la tatu ni kuna hii vita ya Ukraine nayo inasababisha kwa sababu wale ni wazalishaji wakubwa wa nafaka pamoja na mafuta ya kula na hata mafuta ya magari na mashine na kadhalika. Kwa hiyo ukichanganya yote kwa pamoja, haya yanasababisha tatizo hili ambalo hivi sasa tunaliona. Ingawa tatizo la upungufu wa dola huwa linatokea mara kwa mara kwa baadhi ya nyakati, lakini si sana. Lakini safari hii inaonekana kidogo nchi nyingi zimekumbwa na hili tatizo.
Mataifa ya Afrika yanapaswa kuchukua tahadhari gani kwa wakati huu, kwa sababu sio jambo ambalo litaisha kesho au kesho kutwa, yaonekana litachukua muda kidogo.
Ni kweli kabisa litachukua muda, na ili mataifa haya ya nchi zetu hizi za Kiafrika ama nchi ambazo bado zinaendelea zinapaswa kuchukua. Kwa bahati mbaya ni kwamba hatua zote ni za muda mrefu, kwa sababu hatua ya muda mfupi mara nyingi inakuwa panapojitokeza tatizo kama hili, inawezekana benki kuu wakawa na kiwango cha kutosha wakakileta kwenye mzunguko ili kuuza ule uhaba uliopo. Lakini sasa hii kufuatana na matatizo haya yaliyopo na hasa kwenye swala hili la vyakula na mafuta pamoja na kupanda kwa gharama za maisha hasa kwa nchi ambazo zimeendelea, na hiyo yote inasababisha sasa ile kiwango cha dola ambacho tunacho kinakuwa ni kidogo. Sasa njia ni kwanza ni kupunguza matumizi ya nje, kwa maana ya kwamba tuwe na kiwango cha dola ambazo tutatumia katika mahitaji yale ya lazima. Hiyo ni la kwanza. Lakini sasa hili vile vile lina tatizo lake kisiasa. Na jambo la pili la kufanya ni ambalo ni la muda mrefu sasa, ni kwamba ni lazima tuzalishe bidhaa zile ambazo badala ya kuwa tunaagizia nje, tunalazimika sasa tuzizalishe ndani, kwa maana tutaweza kubakiwa na akiba ya kutosha ili kuweza kukabiliana na matumizi mengine ambayo pengine hatuwezi kuzalisha hizo bidhaa ndani ya nchi zetu.
Ile tahadhari ya kwanza umeitoa, umesema ina shida kisiasa kupunguza matumizi ya dola. Athari yake ni ipi kwenye siasa?
Ni kweli. Ya, athari ipo kwa sababu vitu ambavyo tunaagizia utakuta kwamba ni madawa, kuna vyakula, kuna mafuta ya nani ya kuendeshea mitambo, kuna mafuta ya kula na hivi vyote ni muhimu. Sasa saa nyingine unakuwa unashindwa pengine kujua wapi hasa pa kubana, ingawa yapo baadhi ya maeneo unadhani kama vile safari za nje zinaweza zikapungua pamoja na mambo mengine ambayo yanaambatana na hayo, tunaweza tukayapunguza, kwa maana ili tuweze kubakiwa na kiwango fulani cha pesa za kigeni. Lakini kama nilivyosema, ni pana ugumu wake kwa sababu hauwezi ukasema usaidizie madawa. Ingekuwa tunao uwezo kama nchi wa kuzalisha madawa ya kutosha, maana yake ni kwamba tungeweza sisi wenyewe tukaifanya hiyo kazi. Tungekuwa na uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha, tungeweza kufanya. Sasa haya ni maeneo muhimu sana ambayo huwezi kusema kwamba matumizi. Lakini bado tunasisitiza kwamba pale ambapo pana uwezekano wa kubana matumizi lazima tufanye namna hiyo, kwa sababu ndio njia ya haraka na nyepesi.
Sasa serikali yenyewe ya Joe Biden na yenyewe ina madeni vile vile na inaangalia namna gani inaweza ikalipa madeni yake. Kwa mantiki hiyo, Marekani ina nafasi gani kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na hiyo flow, kuna kuwepo na huo mzunguko wa dola katika mataifa mbalimbali hasa haya ambayo yanaendelea?
Ya Marekani vile kumetokea tatizo kwa sababu Rais Biden katika kampeni zake wakati anagombania urais alisema wazi kwamba ataleta maendeleo makubwa, kwa maana kwamba atatumia zaidi. Sasa hali ya uchumi namna ilivyobadilika duniani imesababisha kwamba utekelezaji wa ahadi zake zinakuwa ngumu. Ama serikali ya Marekani ni kwa hiyo wanapokopa maana yake kwamba kuna kitu wanaita monetary policy, tumia njia za kifedha ili kuweza kupata fedha za kuweza kuleta maendeleo au kutumia katika maeneo ambayo ameyakusudia. Ingawa wakosoaji wanasema kama ingekuwa vizuri zaidi kama angetumia fiscal policy, kwa maana pengine kuongeza kodi. Sasa hii isingeleta mzigo mkubwa. Sasa yeye kwa sababu ametumia hiyo monetary policy ama anatumia pesa zaidi, kwa maana kwamba serikali ya Marekani inakopa. Kwa hiyo wanakopa huko kwenye mzunguko na watu wengi wanavutika kwa viwango vya riba. Kwa hiyo utakuta kwamba pesa nyingi zinapungua kwenye mzunguko. Sasa kwa sababu ya uchumi wao ni mkubwa, hii inaathiri karibu kila nchi, na vile dola bado ni sehemu kubwa ya sarafu ambayo inatumika duniani. Kwa hiyo ni dhahiri ule upungufu tutaushuhudia katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni kwa sababu ya sera ile ya Marekani ya matumizi, wameamua kwamba matumizi yao watumie zaidi njia hii ya monetary policy kuliko kutumia fiscal policy, kwa maana ya pengine kupandisha viwango vya kodi.
Nakushukuru sana Dr. Abdallah Tego kushiriki pamoja nasi. Ni Dr. Abdallah Tego, yeye ni mtaalamu wa benki na fedha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.